Nimecheck out with email yangu, kuna mtu alikuwa ameniandikia kitu and I was like, why not? I need to share this. Yani nilikuwa nataka sana kushare na inahusika na mambo ya mahusiano, so ndo sekta yangu. And just checking out here. Damn, what is it? Man. Hivi ni kwa nini simu ukiwa unaichaji yani shida? Yeah, here it is. Anasema, Diva, please, naomba niandike email na itanisaidia sana. Anasema mapenzi ni kitu ambacho kinaumiza at some point, lakini pia unaweza ukafurahia ukimpata mtu ambaye ni sahihi. So mimi nimepata mtu ambaye ni sahihi and I would really like to make ile first impression ya our first date iwe impression ambayo itakuwa impression to remember. So anasema, can you just do tips and tricks on how to make a good impression on your first date? Yani ile impression ambayo ndo umetoka sasa na mwanaume, let's say mwanamke mara ya kwanza na unataka avutiwe na wewe, ni kitu gani ambacho utakifanya? Yeah. So the first thing ambacho naamini going on a date na mtu for the first time ni kitu ambacho wanasema ni exciting and nerve wracking at the same time. Kuna vitu vingi sana unakuwa unaona, okay, maybe naenda kuspend time na yeye peke yake and I really admire this person. Ndio maana nimeuliza swali la dinner, mtu gani ungependa kutoka naye dinner? So ile ndo mmetoka sasa, kuna hali fulani ambayo unaipata kama mjazoeana sana. So unaweza ukachanganya vitu, either unaweza ukatengeneza au ukaharibu zaidi, lakini unachotakiwa kufanya ni kufikiria kwanza, natoka na huyu mtu. Yeah, this is our first date. Yeah, it is very true. You guys are going out on a first first date. Lakini utafanya nini? Cha kwanza, I believe in kuvaa vizuri, dress up well and be presentable. Yani kupendeza ni kila kitu. Appearance, mwonekano wako obviously ni kitu muhimu sana ambacho kita play role kubwa na mtu ambaye unatoka naye. Watu huwa wana overdress. Just keep it simple, lakini classy and pendeza. Vitu fulani kwenye akili ambavyo unavichukua, hasa kwa wanawake wanawaza magauni, maybe nivae gauni hili nini, lakini hakikisha unavaa nguo ambayo itakufanya uwe very comfortable. And mwisho wa siku kumbuka, you just want to impress the person you're going out with. So vaa the dress ambayo itakuwa, pick a dress ambayo itakufanya uwe na ile comfort zone, sawa, itakusaidia sana kukuepusha na mambo mengi mengi, hasa wakati unatoka hapo. Usivae nguo iliyokubana sana ili kuanza kuivutavuta au unaogopa itashanika. No, just vaa nguo itakufanya uwe very comfortable. Lakini pia chelewa kidogo kama dakika 5 ili mtu awe na ile hali ya kusubiria. Lakini kama unahisi hauhitaji kuchelewa, basi unaweza ukafika on time. Yeah, unaweza ukafika on time though utaonekana you're desperate. Lakini mara nyingi wanasema wale late comer, mtu ambaye anachelewa chelewa kwenye first date ni kawaida. Yani it's just normal, mtu anakaa na kusubiria hivi, alafu unaingia umependeza, macho yanamtoka like, oh my God, wow, she's amazing, you know? Na utakapokutana na huyo mtu, msalimie kwa lugha ya upole. Wanasema politely. Utakapokuwa unasalimiana naye, greet them politely. Na hicho ndio kitu muhimu sana ambacho unatakiwa kufocus nacho. Mara nyingi unashauriwa kumkumbatia, kumbusu shavu la kushoto na la kulia kwa wale ambao wana mambo ya kizunguzungu, lakini if una mambo ya kizungu, I don't know, sijui unafanyaje, mimi niko kwenye zone ya mambo yale ya kizungu. But you go at a place and you meet someone and then you just greet them with a smooth, like wanaita smooch, yeah? Kiss huku na huku, like kwenye shavu. Yes, so hiyo ndo salamu kubwa zaidi. And usiweke hali ya kumconfuse kama kuone, ah, huyu naye, eh? Hug inakuwa ya mbali kwa mbali, or if you can't do that, wanasema you can actually say hi from a distance, pia inasaidia. Na kuna situation ambazo ziko tofauti tofauti kwenye maisha hasa, lakini unapomsalimia mtu ambaye unakutana naye mara ya kwanza, mnatoka naye dinner, just be polite, And unapoongea, ongea in a soft voice. Hata kama ni mwanaume, you need to have that soft voice. I think it is working that way. Mwisho siku, be yourself, don't fake it. Mwambie vitu unavyopenda, usivyopenda, cause mwisho siku kama una fake alafu mkaa muda mrefu akakuona una fake, atakuchukulia kumbe yeye she's a fake ass bitch, you know? So usiwe that fake, just be you, lakini be comfortable. Ingawa watu wengi wanasema fake it till you make it, lakini ushauri ambao unatakiwa kutoka hapa ni kwamba unapotoka on dates you should be yourself kabisa. Kingine, usilete utani utani, kwa sababu mtu humjui vizuri. Sio kila mtu anapenda utani. Mfano mimi sipendi utani kabisa kabisa. Kwa hiyo unaweza ukamletea mtu utani afu akakuchenjia like okay, dinner jamani imeisha, kwa heri. Kwa sababu unachotakiwa kufanya ni kumimpress huyo mtu, basi mambo ya utani au kujifanya una confidence sana, wale wanaume kujitutumua, punguza ya na iweke confidence yako kwenye hali ya kawaida kabisa kabisa kabisa. Kwenye A to Z tunafanya tips right now, lakini pia kuna story nimesoma, nitaendelea kuzisoma. Unapoonana na mtu mara ya kwanza, mnaenda dinner, kuna on a first date of course, hakikisha unaangaliana naye unapomuuliza jina lake. Ya kabisa, itakusaidia sana. Usiongee sana, lakini sikiliza zaidi. Avoid talking too much, be a good listener. If you only keep talking about yourself, basi date yako ya kwanza kutakuwa kuna mawasiliano ya pande mbili. Kwa hiyo kaa sikiliza kuliko kuongea zaidi. Okay, ziwe nyingi sana. Okay, oh nice. Okay. Hivyo inatakiwa iwe hivyo kwa sababu watu siku hizi, yani ukitoka hapo anaanza kusema demu mwenyewe anaongea. Mliona ile video alipost ya Riyama Ali, mwanamke kapanda kwenye pikipiki and then alivyopanda kwenye pikipiki kamfuata bwana. Bwana atoe maelezo kwenye pikipiki, anamwambia ule pikipiki, anaambia oya, sikiza nikwambie demu sijamkubali wala nini. Kwa hiyo wewe mwambie umekosea njia, yani like hizo vitu. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuangalia hasa, yani kuvaa utakavyokuwa, usijirembe sana, just be you and get comfortable.
Lovey dovey.